Nikoma. Achana mimi, nishakusahau. UAE, here in UAE, you know people from Kenya. UAE. Masikio hauna, una address nani UAE here? Takataka. Anyway, Lady J, unachotufanyia sio kizuri. Una watoto ndani ya nyumba hapo, una mfanyakazi anakutazama. Mimi kama jirani mwema sina ubaya na sijakutukana. Thank you Patty, God bless you. Chochote unachokifanya mwa hiyo nyumba, haujui kwamba mtoto wako anaweza kakopi au familia zako na watu wengine. Sio vizuri, sio vizuri. Una haki haya mambo ya kuyafanyia chumbani kwako au ukayafanyia popote ambapo hakuna watu wengi, kwa sababu hatujui unawatangazia nini watu wengine ambao wanatutazama. Hayo ni maoni yangu. Ukiamua kunitukana it is okay. Ukiamua kunitusi it is okay, but haya mambo ulitakiwa uyafanye huko kwingine, la sio mbele za watu. Thank you so much. Tanzil, thank you. Thank you so much. Mniletee Omondi guys, mniletee Omondi tafadhali. Leteni hiyo kolo tafadhali. Najua atanitukana na mimi sina huo muda. Najua atanitusi baadaye. Zuri, wewe shit umefika huko. Wewe unaitwa shit wewe. Tumekutana mahali jana usiku sijui. Niitieni hiyo kolo. How is Zuchu? Na by the way na Zuchu. Imagine Zuchu na mtu wa kujifungua juzi. Ana katoto humo ndani. Anaona mashosho maguka, mashosho yalozeeka, wamekula chumvi mpaka za dunia nzima, wananyonyana. Anyway, mimi hayanihusu, but sio poa. Sio poa mbele za watu. Labda kama wanalipwa, kama ni biashara, tutajua ni mboka, wako mboka. Lakini mboka gani ambao wananyonyana mpaka mate? Hii ni aibu bwana. Si huyu peke yake, wako wengi tu, mashosho wengi hapa. Wamezeeka, wakizeuka wanabadilika. Anyway, mimi hata siko huko. Utajuana huko huko. Hii ndio balaa ya kudili na watoto wadogo. Hivi calls mpaka unataka mimi nikutafute, si ndio? Na unajua time yangu. Huu ni muda wa kwenda nalo. Mliona kilichofanyika leo by the way? Before huyo Kolo aje nianze kumsengenya kidogo. Haya ni mambo gani yanaendelea duniani? Mliona kilichomfanyikia nani Kolo? Tumekaa hivi kidogo kidogo, niongee au niache au nitaharibu, nitachoma? Yes or no? Thank you. Mmesema niseme haki hapa kuna mko wadaku jamani, wadaku ni wengi, mnapenda chai itawachoma. Ona walai bilai. Ona. Very busy. Too much information. Na nyinyi mniambie. Kidogo kidogo tumekaa hivi. Ni mambo ambayo ni yako kwenye recording already. Eti Kolo yuko amefungua live. Tulikuwa watu 5,000 pale. Tulikuwa watu 5,000 tukienda na mtaratara wa hapa na pale. Kidogo kidogo Menes akajitokeza. Menes kujitokeza anamwambia Kolo, nataka kukutumia Lion lakini kuna mambo natakiwa kuyafanya. Akamwambia pandisha suruali kidogo juu nione tumbo katika kiuno, katika Kolo na katika Kolo na katika. Akamwambia sasa ni wakati wa kuramba midomo na kuuma ulimi. Akikata miuno akamwambia naomba pia uniambie niite daddy mara 7. Daddy, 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 daddy. What is going on? Unachoma? Hapana, mimi sichomi, si ni mambo yamefanyika. Mimi naongea kitu ambacho mmekishuhudia kwa macho, kwani si mlikuwepo? Kolo naye akafanya katika viuno, tumbo inaonekana because of Lion. Mungu awalinde umaskini watu mliopo hapa. Kama huko hapa Mungu hajakubariki, namuomba Mungu wa mbinguni akubariki, akulinde na umaskini. Hakuna jokes iko hapo. Mbele ya watu 5,000. Kolo amekata kiuno kama malaya wa kizamani.
Kolo amekata kiuno, tafikiri amezaliwa Ukambani, kumbe ni Mjaluo. Anakata kiuno, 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 kidogo kidogo akatoa ulimi. Nikashtuka. Nikajiuliza, bwana toa ulimi. Kwa anataka kumnyonya au kumramba nani? Akaanza kuramba ulimi. Utafikiri paka anatafuta maziwa. Ah, fuck off. Don't call me kama kuma. Sorry. Sipendi mtu kunipigia akiona niko live. Idiota. Ngoja niweke silent. I will call you later. Tunasikia? Kolo akaanza hu. Daddy. Imagine Kolo namuita Menace, daddy, daddy, daddy. Yaani mtafikiri mapenzi yanafanyika mbele za watu. Hii dunia majirani, umaskini ni mbaya. Ewe Mungu wa mbinguni, tulinde umasikini. Na yeyote aliyepo kwa hii live, Mungu akulinde umasikini. Akutajirishe usiwahi kudharaulika kiasi hicho. We? Na Lion, baada ya hapo, unafikiri Lion amepewa? Alimdhulumu. Hajampea hiyo Lion bado, hakumpea. Lakini hiyo ni tabia gani? Msitukanane, lakini hiyo ni tabia gani ya kukatisha watu viuno mbele za watu na wakuite daddy? What does that mean? Umwambie mwanaume mwenzako arambe ulimi? Inamaanisha kitu gani hiyo? Ni nini inaendelea duniani? Au mimi ndo niko nyuma? Au mimi ndo niko nyuma? Mimi sielewi. Hebu nipige hii nani? Mimi sipendi mambo kama haya hapa. Mimi sitafutanagi na mtu. Anajua kabisa tunatakiwa tuwepo hapa live, lakini mpaka atafutwe. Ule sio tabia nzuri hiyo. Kwa hiyo unajua uko hapa. Sio, sijapenda tabia ambayo amefanyiwa. Ni watajuana huko. Siwezi jua hata chini ya maji wanaongea vitu gani. Kwa kuwa mimi usiniletee upumbavu. Unaambia BK kata kiuno, ramba midomo, sijui ufanye fanye azuhu kivipi? Na kama sipo interested napata wapi muda wa kufanya hivyo? Hata kama umaskini unauma bwana. Guys, mwenye namba mwenye kumpigia Kolo direct ampigie huko. Mwambie nimemsubiri muda mrefu ananichelewesha. Ako na Liz, kwani hajui kwamba tuko hapa leo? Kwani yuko live? Hayo kitu imeniuma sana. But hata hivyo hatuwezi kumlaumu nani Menace sana, kwa sababu mpaka Kolo anafanya hivyo huwezi jua wanaongea vitu gani. Can you imagine unifuate mtu kama mimi unaambia ujinga kama huu? Si hapa hapa nachukua hama ya kichwa na kupasua. Na kupasua mbele za watu alafu fuck off. Hata kama ni njaa majirani hakwendi hivyo. Niiteni Kolo guys, mwenye namba wa kumpigia direct mwambie nimemsubiri muda mrefu, ananichelewesha. Mimi sifanyagi mambo ya kijinga namna hii kusubiri subiri mtu kiasi hichi. Bismillah. Alisema hakuji. Oh, basi. Amesema haji. Lini? Mbona siwaelewi unasema saa 4. Si saa 4 au? Kama haji alitakiwa niambie mimi. Uongo. Oya vipi natuma na ngoja nimtumie nani voice note. Uzuri ni namba ya temu. Kiburi chako ndio maana wanakukatisha viuno. Ndio maana unarambaramba lips mbele za watu. Una kiburi sana na hauna pesa. Wewe unanipangisha muda kama huwa saa ngapi? Natakiwa niwe niko live na kusubiri wewe. Wewe ni Rais Ruto wewe. Wewe ni Ruto na kuuliza. Kichwa basi Wahed.
Na kama muda wote hapa nakusubiri. Unatuma watu eti hauji. Malaya wa kizamani. Na uichezeshe live, maana naituma nikiwa live. Olundi.
Kiburi chako ndo maana wanaukatisha kiuno. Chako ndo maana wanaukatisha kiuno.
Thank you. Imeenda. Takataka. Hii dunia ina maneno hii. Hii dunia ina maneno. Tunamsubiri. Anasema anakuja. Haya, ngoja tumsubiri. Huwa si postpone kitu. Na kama haujaja next time hauna haja ya kuja hapa. Sitakagi ujinga mimi. Mimi ni mtu ambaye najiamini na kazi yangu, ni mtu ambaye nimejipanga, najua nachokifanya. So kama hauji ulitakia uniambie mapema, ni focus na mambo mengine. We kichwa basi wewe. Hii ni nini tena? Oh my God, what is this? Oh my goodness. Wewe tuma tena, si ningechukua ni nini hiyo? Thank you my darling, thank you so much. Ni gift gani hiyo? Inaitwa Olundi. Hellfire. Eh? Hellfire. Thank you so much. My God bless you. Haya, Firelight. Eti ya moto bendi. Guys, mumpige kolo. Mumpige mwambie hii mara ya mwisho before mimi nitoke ni nini nifanye mambo yangu mengine hapa. Meanwhile tap tap. Yaani mko hapa watu 6,000. Hata kutapuri na kwa namna gani? Na utakuta kuna watu hamjani follow. Mfollow hizi akaunti zangu mbili, hii hapa na hii hapa. Backup na main. Zingine ni za chini ya maji hizo. Please, please, tapuru, tapuru, tapuru. Masani ya mbele. Watu 6,000 mko hapa mnanitazama tu. Tafadhali, tafadhali tufike 300K hapo juu. Follow akaunti zote mbili kama hujazifollow. Masani ya kulala ya kwenda kutombana size. Ooh, oh my God, beautiful. Thank you so much. Thank you, thank you my darling. Thank you so much. Yaani kanakaa vizuri, kangekuwa basi kanatoa sauti vuvu vuvu, napendaga vile vitu vya sauti sauti yani. But my God bless you. Thank you so much. Wengine tuko harusi. Harusi ya nani? Nani anaolewa? Napendaga gift ambayo inatoa sauti. Vruru, yani yenye heka heka kidogo, yani kimbiza kimbiza yani. Unaji screenshot. Ombewa naolewa. Hivi kwani na hii picha ya Ombewa iko hapa tulishamalizana naye? Hebu asiniletee nuksi hapa. Haki. Ngoni ngoja. Anaitwa wako kwa hebu ngoja naangalia. Mnaambia Kolo iko wapi guys? Ni focus. Eti alijua ni saa 4. Kwani ni mko saa ngapi? Si ndo time yangu siku zote hii hapa. Ina maana time yangu haijui. Sipendi ujinga yani. Tena nikitoka hapa na mblock, sitakagi ujinga. Time yangu ndo hii always inaingiaga live na anaijua. Eti alijua ni saa 4. Aliniuliza mimi. Tena kija hapa nitakanyaga. Tamkanyaga kidogo. Alisema nakuja 9:30. Sasa 9:30 sishapita.
Sipendi mtu hautaki kuwa na jeuri. Hutaki kuwa na jeuri ukiwa hauna pesa. Nyenyekea upate pesa uwe na kiburi. Mwisho wa siku Mungu akunyang'anye. Kiburi nacho hakisaidii. Nimemtumia voice note. Najua atafikiria kama ni chai, kumbe nimemtumia nikiwa live. Ndo ujinga ambao hawanaga. Eti nina chai ya BK bwana. Unajua BK amenitumia voice note. Ngoja niwasikilizishe. Kujeni guy, kujeni. Ndio hii hapa. Kumbe nimetuma nikiwa live. Situmagi, sipigiagi mtu wa TikTok nikiwa nimefunga kamera yangu. Never. Always hapa hapa. Wenye viburi wanaga kakitu. Ananichelewesha, imagine. Alafu hapa mood yangu ishatoka. Sito focus na yeye tena yani. Imagine I've been here for 40 minutes. Lady Jacqueline, nakuona hapa. Wewe Winnie, wewe unaitwa Winnie wewe. Winnie Atieno na profile ya Lady Jacqueline. Unakuja kufanya nini hapa? Una share live. Ikishafika mida hiyo sihitaji yani. Time yangu sijawahi chelewesha guys. Tangu naanza vipindi vyangu sijawahi kalishwa eti mimi ndo nimsubiri mtu. Always wanakuwa sawa. Tunakuwa on time. Time yangu inajulikana. Na kama angelikuwa na dharura au kuna kitu anacho alitakia nipigie au anitafuta niambie bwana nitafanya muda huu. Nitafanya muda huu. Basi mimi ndo nikasogeza muda, but hajaniambia chochote. Siingiagi 10, mimi siingiagi saa 4, mbona mnielewi? Hiyo 10 PM amunasema nyinyi, mimi naingiaga saa ngapi? Time yangu si mnaijua? Hao wananyonga. Eti ananyongesha Steve Nice. Ni nini? Komenti zingine kuna mtu ameandika eti ako bisa ananyongesha Steve Nice. Ah, subhanallah, astaghfirullah. Mungu atusamehe. We, hapana. Wewe umenichekesha wewe kwa kweli. We. Eh? Na hichi kitendo cha Cindy kupigwa ni kitu gani? Mbona Cindy mnamuonea sana? Kwa nini Cindy anapigwa every single time? Kwa nini mumpige tena na mletee mabodyguard kumnyanyua juu juu? Wewe mnamfanyia hivi? Cindy hakuna mdomo. Amefanya nini? Hapana. Huu mwaka umekuwa asili. Cindy kila anapoenda anapigwa. Kila anapoenda anapigwa. Na Mombasa pia amepigwa. Amenyanyua juu juu, amemnyanyua juu juu, utafikiri ni tenga la mahindi. Matiti mwa, matiti chini. Kidogo kidogo wa, wigi, ngumi, teke. Ni nini inaendelea? Unajua hizo ni nuksi. Alitukanana. Kwani mtu akitukana unampiga? Hizi ni nuksi. Si maajabu akaja kupigwa baadaye ndo wasalam. If you know what I mean, jipigie makofi. Hey. Sio kawaida kupigwa pigwa tu. Ni dili ya amali. Dili tena. Apunguze mdomo. Ana kiherehere sana. Eti ni karma. Karma ya nani? Mnasema ni karma inamrudia nani ya King Master? Jennifer, na wewe umeiba. Jennifer, nimeweka kwa story hapo.
Inasemekana mtu alinunua pombe kwako, pombe ukudeliver tangu Januari. Jennifer, pombe za wenyewe. Eti mwanamke alinunua pombe kwa Jennifer. Baada ya kununua pombe, inavyosemekana, sababu Jennifer pia amenifuata akanieleza. Huyu mwanamke eti alinunua pombe kwa Jennifer. Jennifer huwa hafanyi delivery. Baadaye demo akamwambia mimi nitafanya, nitakulipa. Nifanyie delivery nitakulipa. Na si Jennifer sio alichokifanya ni sio pombe zilienda zikamfuata huyo demu. So kumbe huyo demu simu sio aliiacha wapi, akaenda kuoga, kumbe amepata bwana, wanatombana ndani ya room fulani hivi. So hakutaka zile pombe ziingie na ule bwana akiwepo pale. Akamwambia nitakulipa gharama, wewe zirudishe, nitakulipa gharama za baadaye. Tunaelewana? Kwa mujibu wa huyo demu, pombe zikarudi kwa Jenny. Baada ya hapo, ule demu akaendelea kudai pombe zake. Kudai pombe zake. Jennifer anamwambia mimi nimekuletea pombe ukaniambia nizirudishe, na kwa sasa nipo ushago. Jennifer anamwambia kwa ushago. Ushago ndo nini? Kijijini huko huko. Kidogo kidogo demu mara anifuata. Anaambia kama ni ushago jirani. Mbona Jennifer ako Nairobi sasa hivi na pombe zangu nimenunua Januari na leo tunaingia April? Nikasema ala. Na ni kweli mwezi wa 4. Sasa Jennifer anamwambia, anaambia BK ulitakiwa uniulize. Hapana. Siwezi kukuuliza Jenny kwenye hili hapa kwa sababu sio wewe, hata mtu wa aina yoyote. Siwezi jua mumeanzia wapi. Mumeanzia wapi maongezi yenu mpaka mmefikia masuala ya kupeana pombe. Sasa nianze kufuata inbox. Kuna mtu amenifuata sio namna gani? Sinaga huo ujamaa wa namna hiyo hapo. But pia huyo demu naye sio muungwana. Kwani hajui hapo dukani kwako? Mbona hajazifuata hizo pombe? Hem, peana pombe za wenyewe mambo yaishe. Jenny anakuambia ndio yale yale, ukiamka asubuhi unaamka una trend na wizi. Ndio huo hapa. BK askofu anakuita. Askofu ni nani? Who is askofu? Hebu mniache bwana, msinitie kelele. Niko busy na mambo yangu hapa. Mnapenda attention, mnapenda attention sana. Sasa niko na akaunti zangu hapa mbili, nasubiri mgeni wangu aje hapa. Mnaniambia tena niko host watu. Are you mad? My program, my principle. My time. Haya, Dana Rosa anaenda surgery. Umesikia? Umesikia ni polisi ni ambulance, sijajua huko. Thank you Chebet. Thank you so much. Thank you so much. But asante sana. Hebu mwache kunitoa kwenye mstari wangu tafadhali. Tafadhalini mwache kunitoa. Guys, mimi ni mtu na mipango yangu. Siendi na the way watu wanavyotaka. Nimenyooka kama rula. Ukiniona nimekuja live mara moja, ina maana na kilichonileta na kijua. Sipo kwenye kutangatanga. Thank you, very important. Unasikia kutoka, we toka. Utarudi baadaye. Hiyo tumemalizana. Mimi nimenyooka. Sasa nitoa akaunti yangu niende nianze kukostiana. Sasa Jenny, itakuwaje na hizi pombe za wenyewe? Supieni tu pombe ni chupa ngapi? Ni Savana au ni Guarana? Oh, okay. Ni nani? Mimi sasa hivi naogopa kupandisha tu kwa guest. The reason inbox yangu imejaa na watu ambao wote wanaonifuata ni misaada. Nisaidie makende imekatika, BK nisaidie kucha za miguu zimetoka, nisaidie jana nilibeba mimba lakini natafuta prep ya kutoa mimba, BK nisaidie. Sasa nimeogopa kupandisha watu kwa guest kwa sababu ya hicho. Sababu nitakupandisha mwisho wa siku nikuone huruma, na huruma ni estate. Inakuwa hiyo unakuja kununua dawa ya P2. Ukatombane huko, mimba uingize, nyege zikutoke, dawa nikupe mimi. Wewe umesikia wapi? Ulisikia wapi? Ukapeane utamu huko, ukate mauno, style kumi kumi, upeane mastingo yote.
Uliyempatia utamu akuacha sikupe dawa, uje uombe dawa kwangu. Kana kwamba tulifanya threesome. Munihurumie, munisamee kwenye hili guys. Sina mchango this time around. Huu mwezi wa 4 wote huu. Huu, yani kuanzia mwezi wa 4 wote sichangi na mtu aina yoyote. Sichangi, mniache nipumzishe watu wangu. Pia wanahitaji kupumzika, na hizo pesa si kwamba zinaokotwa, wanafanya kazi kwa bidii kuzipata. So sitaki kuwachosha watu wangu, lazima muelewe hilo. I need to block somebody. Ameniita jina langu pure my name. So let me block you. Bye. Ni kisudo kimekuja hapo kimeniita jina langu kabisa lililopewa na mzazi wangu. So hicho kisudo hicho kumanna zako nenda ukinisha kulima block. Eti kila eti fulani fulani hai. Naangalia mara mbili mbili. Kuklik hivi. Mbona ni kisudo? So it means huyu ni mwizi wa nyege. Nikamklokita klokiti nga. Ako Shakahola. Shakahola. Anaweza kuwa ni bro wako. Bro wangu atumie sudo. Ndugu zangu hawajagi kwa live zangu, wananijua. Nikiwa kwa kamera mimi ni cheese. So guys, huyu hapa. Eti Miss BK, haki kuna maneno. Ngoja tusikie huyu Miss BK tukisubiri Omondi. Miss BK ni nani huyu tena? Ametoroka. Eti Miss BK. Hello Miss BK.
Hi,
How are you doing?
good.
Sio good, pokea upako.
Mbona sasa
Pokea upako, okoka. Chukua kamera.
nimechukua
Shosho, habari yako? Shangazi. Salamu alaikum. Shangazi.
shosho tena, shosho tena.
Sinaona hivyo au ni taa imekuzeesha hujawasha taa?
Kai, hapana, sijazeeka venye unafikiria.
Lakini unaonekana uko 70, unakaa 78.
Koma,
Mbona Miss BK?
si ndio niko usingizi, ndio nimezeeka ndugu yangu. Sasa mbona unaamusha washosho na wamelala?
Mbona nimekuamsha wewe ndio ulikuwa kwa guest yangu.
Mimi hata sijui nimeingiaje kwa BK leo, nashangaa.
Kwani haujagi hapa?
Mimi nakuanga silent follower huko chini.
Na mpaka umejiita Miss BK.
Si ndio ninapenda chai yako ndio nikajiita Mrs. BK.
Utanimaliza jirani, makofi kwako.
Lakini kwa sababu nimepanda hapa na sijawahi panda hapa, si ndio unibaie kaunga?
Mimi mwenyewe nakitafuta huo unga. Kuna shamba la unga umeliona hapa shangazi?
Nimeona mnyama yenye ametumwa hapa, sasa natosha kupata chai.
Ah, kumbe.
Mi ni mkale.
Kumbe ulikujia mambo. Ukaona hapa sasa.
Aki BK, hata mtumwa Muhammad, ukienda kwa mtumwa Muhammad usikatae mtu.
Mtume naingilia wapi?
Ai,
Umetumwa.
sijatumwa.
Umetumwa na Lady Jacqueline, unataka kuninyonya?
No.
Kama unataka
Naona anavalishwa ringi. Naona amefanya harusi.
Lady Jacqueline. Yeye anamvalisha harusi. Guys, hebu mniambie niwaambie TikTok ilivyo.
Wamefunga ndoa. Wamefunga ndoa.
Ni Auka ndo amewafanyisha hiyo kitu. Si ni Auka alikuwa na wakola out. Aki unafiki wa hii TikTok. Auka ndo alikuwa na wakola out anawaambia kwamba eti Tofauti yenu nyinyi na Mkamba ni ipi? Kwa sababu nyinyi mnafundisha jamii ya baadaye. Wewe acha kucheka, tuna focus kidogo. Eti unafundisha jamii yetu ya baadaye au ndugu watoto wetu mambo mabaya. Amewa call out, inakuwaje ndo anafungisha ndoa? What the fuck?
Ndoa imefungwa sasa. Ndoa imefungwa.
Ndo mjue dunia ni double standard guys. Amekostiwa akasema kwamba hamuna tofauti na kina Mkamba, mumekosea hapa, hamtaki kufanya hivi. Na nikajua labda hii ni akili timamu inafanya, yeye ndo anawafungisha ndoa. Ama kweli duniani ogopa watu. Thank you, very important. Tuendelee. Durus ni kubaya guys. Sasa hata wewe ambao unafungisha ndoa na unajua kabisa ni wanawake wawili na kuna watoto wanatutazama, ni kitu gani unajaribu kutuonyesha huku? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Mungu tu atupe mwisho mwema basi. Kumbe ni mzuri hivi. Mrumai, mrumai. Shosho.
Sema nakubali kuitwa shosho.
Najua umetumwa. Najua umetumwa.
Na nani sasa?
Sema alikutuma.
Na nani sasa?
Niambie alikutuma.
Ai, sijatumwa.
Hebu ni kiss kidogo. Mbona unataka kunimeza sasa? Hiyo ndo kukisi ya namna gani? Wewe ndio ulifaa kuolewa na Samiri wewe. Ulifaa kuolewa kwa Wakisii. Unaninyonyaje hivyo?
Kai, mama yangu.
What?
Sasa Samir tukaoana na yeye, si ndio mimi namunyonga?
Kwa nini?
Sasa nikiolewa na Samir, mimi ndio nitakuwa mwanaume, yeye akuwe mwanamke.
Kwa nini? Kwa nini ufanye hivyo?
Huyu anafaa kuvalishwa dera.
Sasa usimtusi, umesema dera tena. Haki mko na maneno watu wa zamani. Mungu na waone. Kuna maneno sana huko TikTok. Anyway, nimefurahi kukuona. Asante sana Miss BK.
Lakini kwa kuniita nyanya mzee, nyanya mzee hata ukunywa maziwa.
Maziwa kuna aina nyingi. Kuna ya boksi, ya unga na maziwa ya binadamu. Na maziwa ya binadamu kuna ngamia tena.
Nataka ya ngamia. Ya ngamia.
Twende Maka na Madina na Saudia ndio zinapopatikana ngamia. Twende Omani, Katari na Saudi, ngamia tutapata huko.
Paka mzee, hata wacha nikuambie, hata ng'ombe ikizeeka bado tunakula maini yake na ijazeeka. So koma kuniita mama mzee.
Hata hujazeeka. Si unajua mimi ni utani, usijali lakini. Mimi napendaga wakale, mna accent moja tamu sana.
Sijalipa token. Nani anasema nifungue stima? Sijalipa token.
Na huyu Clockit huyu. Clockit naona unarusha magifti pembeni. Kuja hapa kwangu ni unajiachia comment section na kuangalia tu. We ndugu yangu nayo mambo yako sio. Hauwezi kuja hapa ucheze na live goal. Kazi yako ni kuwasha moto mwecheche, mwecheche kwa comment section. Nikienda kwa majirani unarusha rusha. Umetumwa. Jirani kwa heri.
Aya, kwa heri, na ujue na kumezea hata kama unaniita mzee.
Nikisi.
Koma.
Nikisi. Ala.
Abujubuju.
Hiyo umezidisha sukari, shuka usikukamate. Shuka, shuka kidogo. Lakini una maneno hii TikTok. She's very beautiful by the way. Ako tu sawa. Guys, wewe Mondi achana naye. Achana naye. Sipo kwenye hiyo mood. Nishatoka huko. Na nimemruka. Hata unajiita Team BK, mpe unga.
Sawa.
Unga utoke wapi? Nitakublock unajiita Team BK. Na kublock sasa hivi. Eti mpe unga. Wewe umenitumia pesa nimpee. Mko na maneno sana hii TikTok hii. Kuna shamba unaona hapa la unga hapa.
Good night. Hello.
Hello, pokea upako.
You mambo.
Poa sana, pokea upako tafadhali.
Hai sasa,
Poa sana bujubuju.
mpako tena.
Okoka.
Uko aje? Ni Makena.
Makena, ujambo?
Mjambo.
Habari yako?
Boskani, habari yako?
Jamani, salamu ni moja. Sina kusalimia mara kumi kumi. Haunisikii? Usinibibia mtu. Mbona nafanya midomo hivi? Kolo usiniongeleshe mara hii. Kolo.
Sikusikia
Kolo usiniongeleshe kumani na hii. Umenikalisha hapa masaa mangapi nikikusubiri? Na kupigia simu hata unipokelee simu.
downstairs huko hakuna. Wacha niteremke,
Eti amjambo hapa. Sijai kukalishwa na mtu wa aina yoyote hapa.
wacha niteremke downstairs huko hakuna network.
Downstairs na wewe ushuka kwanza niweze nikanyage mtu. Utapanda baadaye, ngoja nikanyage. Utapanda baadaye. Najua wewe ni tajiri, una kila kitu. Una downstairs na upstairs. Congratulations. Ngoja ni focus kwanza na huyu malaya wa kiume. Tangu lini nikakaa kwa platform mimi na msubiri mtu masaa mawili? Kungelikuwa na changes ya aina yoyote, you supposed to call me, nijulishe, nifahamishe. Jirani, kwa muda huu nitakuwa busy lakini nitakuja muda fulani. Sasa unaenda sehemu nyingine unaenda kuongea ujinga huko, oh nitaenda saa 4 kuma. Mimi nafunguka saa nani saa 4 hapa. Kuja nikutukania hapa juu. Eti pole. Unaniambia pole na nimesha jam already. Ndio maana unakatishwa katishwa viuno. Unarambishwa rambishwa lips. Umenikera.
Jirani,
Leo sasa nimeamini kwa nini unakatishwa viuno.
pole. Jirani pole, sina stima kwa nyumba na umejua familia iko kwa nyumba, nilikuwa lazima niwashughulikie nione wamekula aje, wamefanya nini. Alafu nije hapa kwa gari, nimekutumia voice note. So niko kwa gari nimetulia tu hapa. Pole jirani yangu, mimi siwezi kudisappoint otherwise.
Hapa kwani sisi hatuna familia za kuangalia Kolo mpaka ujue time ya mtu?
Stima ndio sikuwa nayo, stima ndio hakuna. So umejua kama stima hakuna lazima ni make sure kila kitu iko salama kule juu. Ndio niteremke hapa chini. Pole tafadhali, usini niwie radhi.
Umesikia voice nilivyokutumia?
Na pia mimi nimekutumia voice note nyingine. Unajua? So, pole jirani, pole. Poleni majirani, pole kila mtu. Ay. Unaniona?
Haijawahi kutokea kwangu hivi yani.
Pole, pole sasa. Pole jirani, pole. Unaona sina stima nimekaa hapa.
Ni nyumba nzima au ni hapo ni kwako tu yani?
Ni area nzima hata sio nyumba, ni area tu.
Guys, ni ukweli au ni kanyagi?
Si ndio hii? Hebu nikuflipie kamera uone ile giza iko hapo nyuma.
Kiza tena si kuna waka.
Si unaona hakuna stima? Siwezi kudanganya boss, ama tunaweza panda juu kwa nyumba, tutumie kando.
Kwani tuenda uganga? Mimi umenijamisha. By the way.
Pole, pole, pole ndugu yangu, pole.
Big Daddy naona uko kimbikimbi. It is too much information. Big Daddy, Lady Jackie anaolewa. Anaolewa na mwanamke mwenzake wanarambana mbele za watu. Au kando anafungisha hiyo ndoa. Sasa tu hakikisha watoto wako unawaficha mbali maana wasioni hizi vitu. Ni too much information kwa hii TikTok. Kama hii TikTok ni ya mashetani, mimi sielewi. Au kando alikuwa anapiga vita kwamba wanafanya kitu kibaya. A few moments later ndo anawafungisha ndoa. Sasa tumwamini nani, tumwache nani hii TikTok? Tuchaje simu then tu focus. Chukua nimrushie tu hiyo gari kupeleke huko Sayuni.
Asante, asante.
Habari yako, habari guys, nilikuwa tunaongea vitu vingi sana. Ngoja niingie kwenye hiyo mood kwanza yani, sababu Kolo alikuwa amenikera sana. Si mnajua nilivyokuwa nimejam. Mpaka nimeenda kwa WhatsApp nikawaka moto. Uzuri mlikuwa mnasikia. Anyway, habari za kushinda guys, sasa let's be serious sasa. Habari za kushinda watu wote mliopo hapa, tafadhali poleni sana kwa wale ambao mmekwazika kwa muda mrefu mkisubiri. Poleni, nasema poleni sana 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 sana. Natumai wote mko salama salmini na Mungu ni mwema siku zote. Yani hilo ndo kubwa zaidi. Ni katika mambo yote unayoyafanya katika hii dunia, usimsahau alikuleta katika hii dunia, ambayo ni mmoja peke yake, ambaye ni mwenye mamlaka juu ya kila kitu, ni Mungu peke yake. Kama hujachelewa au umechelewa, hakikisha unanifollow, follow account yangu na backup iko hapo. Then kama umfollow na huyo Omondi the Goat ambao unamuona hapo, maisha mengine yaendelee. Thank you, thank you, very important. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Wengi wanitambua kwa jina la Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare, Mr. Omwami Kipruto Ruto. Yote hayo ni majina yangu. Ongeza Dr. Khan au Mr. ICU. Durus Collins, mike kwako, jitambulishe kwa watu before tuanze kikao chetu cha leo. Funguka Client with BOSSKHAN.
So kwanza naomba msamaha. Nimeshtukia hakuna stima, so due to unavoidable circumstances kumekuwa na hiyo inconvenience ya kukuja on time, otherwise singefail kukuja, better late than never. Kwa majina naitwa Omondi ama Omondi Collins. Collins ni jina yangu, lakini siipendi sana kwa sababu napenda nikiitwa Omondi. So mimi ni mwanaharakati hapa TikTok, natetea wanyonge. Asante.
Kwa watu ambao wamekufahamu labda leo, wamekuona leo, umeingia mwaka gani hii TikTok?
Nimejoin TikTok the 1st of January actually, 2024. Nimeingia kwenye hii app 2024 January 1. Nimekuwa na akaunti ya kwanza nilikuwa najiita Collins Levite. Ilipotea somewhere around June the same year niliingia TikTok 2024, wakati kulikuwa na mshike mshike wa okay, maneno ya oh, Kolo ameshikwa hapa na pale, so kuna tu venye mambo haikuenda vizuri, account ikapotea wakati huo. So this is my second account. Hii nili acquire the same year. It was my backup account, so ndio tuliweza kugrow baada ya hapo kuendelea mbele.
Okay, ni mafanikio gani ambayo unajivunia tangu uingie hii TikTok? Ni mafanikio gani ambayo unajivunia kuwa nayo na ni mabaya gani ambayo unajutia kuyapitia yani?
Mafanikio nimepitia hapa TikTok ni kwamba nimeweza kujua watu wa maana zaidi na hata ya maana zaidi. Nimeweza kutengeneza uhusiano na watu ambao naweza wajulia hali na wanaweza nijulia hali, wanaweza come through for me when there is need na kadhalika na kadhalika. Ya pili nimeweza kupata kujua mengi. Kuna yale ambayo sikuwa nayajua kabla niingie hapa. TikTok ni dunia ingine kwamba ukikuja huku utajua mengi sana. So nimeweza kujua mengi, nimeweza kujua kuna watu wenye wamesoma, wenye akili, kuna wapumbavu kweli kweli, kuna wale ambao pia ni wakora at the same time. So nimeweza kujua mengi sana kwenye platform. Nimeweza kujua pia kuna wamama pia wanaweza kuweka vizuri sana. Kwa mabaya nimejutia mabaya kwamba nimeweza kuwa na ugomvi kwa familia yangu mimi mwenyewe kutokana na TikTok tea. Hii chai ya TikTok imefanya kidogo nipoteze familia. Nisingekuwa makini na nisingekuwa mtu wa kufanya vitu chini ya maji, ningepoteza familia.
Ni kwa nini unapenda kujitambulisha labda mbele za watu kwamba mimi ni wewe, yani wewe ni mkora? Unakuwa unamaanisha nini kwamba mimi sina kazi, kazi yangu ni ukora? Yani wewe mwenyewe unajitambulisha mbele za watu hivyo.
Nikiwa mgeni kwenye hii platform, watu walikuwa wanashinda huyu anafanyanga kazi gani, mtu anafanya nini? So kuna lile swali lilikuja kwamba what do you do for a living? So hapo awali mtu akiniuliza what do you do for a living, nilikuwa namwambia I do my best. Lakini hata baada ya kuambia kwamba I do my best, they still keep on na kuniambia wewe ni mwizi, wewe ni mikora, wewe ni swindler, unaona? So mi nikaona pana hapa ndio niweze tokeza kwenye hii maneno ya oh, mimi sijui ni wanani na kadhalika, wacha nikubali mimi ni mkora. Ni watu walianza kusema mimi ni mkora eti kwa sababu siendi kazi, lakini na pia siteseki vile, unaelewa? So katika ile harakati ya kujikubali, nikajikubali kwamba mimi ni mkora. So hiyo ukora ilitoka kwa watu, ni watu walisema kwamba huyu naye ni mikora. Unajua siku hizi yule anafanya Geoffrey asante, yule anafanya kazi yote hapa online, no matter how much you do, maybe you do freelancing, academic writing, ama forex chini ya maji, ama tu biashara ya uchafu pia hapa na pale, watu watasema kwamba wewe ni mkora. So nilikubali nikasema mimi ni mkora.
Wow. Taarifa zinatuonyesha kwamba uliwahi kuwa mwalimu. Je, ukweli ni upi? Ni ukweli uliwahi kuwa mwalimu na ulikuwa unafundisha wapi?
Nilipomaliza form 4 the year 2018, when I immediately sat for my Kenya Certificate of Secondary Education, nilikosa la kufanya. Apart from kazi hapa na pale, nilikosa la kufanya. Na I was a very sharp student, very sharp student. I am a math object or subject, okay? So immediately nilikuwa mwalimu, nikawa mwalimu kwa shule niliyosomea, nikawa mwalimu kwa shule ya sekondari ya, there's a school called Donholm Muslim Secondary. Siku hizi imechanjiwa jina, inaitwa City Light. Management ilichange ama huenda mtu alinunua shule. Nikawa mwalimu shule ingine inaitwa City Shine, iko hapo next to Jacaranda grounds, just adjacent to Jacaranda. So nimefundisha sana, nimefundisha sana mpaka wakati nilikuwa naingia katika chuo kikuu. When I was joining even university, I was already teaching. So I taught mathematics. I produced 17 A's during that time because I was very good in mathematics, business, particularly because of the Form 3, Form 4, financial statements, that is the general accounting, bookkeeping. So nikafundisha pia kemia kidogo na historia. So nimefundisha for like 3 good years. So wengi walikuwa wanadhani kwamba nimesomea ualimu, but deep down it was something that has been on my blood. Hata sasa hivi niko na wanafunzi nawafanyia tuition wengi sana, nawafanyanga tuition hapa na pale. Umejua jirani, kuna tu wale watu wamezaliwa na akili. There are smart students generally, okay? So I was among those smart students despite coming from a very poor background, lakini niliweza kujitahidi kwamba siku moja itakuwa nafundisha mtu ama nitakuwa naelekeza mtu kitu ya kufanya.
Wow. Kuna kipindi hapa katikati ulionekana upo kwenye mahusiano na mwanadada, sitotaja jina lake, huko majuu Amerika. Ikaja skendo kwamba wewe na huyo mwanadada mlipokutana ulikuwa umekula pesa zake, alikununulia kila kitu ndani, na mwisho wa siku akakutana mwanaume ambaye anaitwa Malisafi hapa kwa platform, na baadaye sijui ni kitu gani kilichofanyika, akakugeuka na baadaye ukaenda jela. Geoffrey akaingilia kati. Je, ukweli wa haya mambo kutoka moyoni? Tupe habari kwa kuna kwa sababu haujawahi kuongea kitu kutoka moyoni, tujue ukweli wako ni upi. Tafadhali fungua mic.
Sababu ya kuenda jela, na sio mara ya kwanza nimeenda jela, nimeshikwa mara kadhaa, especially when you grow up in the village and you come from a poor homestead. We used to commit a lot of crimes. Mi nimepiga mtu nyongulo, nikamwibia pesa ya kwenda sokoni pale nyumbani, nikapiga mwingine nyongulo, nikamwibia bidhaa, chakula, nikapata kuna Simu ya button nikamrudishia na kadhalika na kadhalika. So nimeshikwa mara kadhaa na sio mara kwanza. Now when I joined this platform TikTok, I was very new, okay? And nilikuwa nimejoin TikTok wakati umejua katika uhusiano, especially when you are in a relationship, nilikuwa nimekosana na mke for quite some time nikiwa mgeni TikTok. Okay? So katika hiyo harakati nikapatana na mwanadada, tukachumbiana vizuri, tukaelekezana vizuri na kadhalika na kadhalika. So mambo yalienda mrama wakati alikuja Kenya. Kuna tu jinsi hatukuweza kuelewana, na because I was new and dumb, stupid, okay, I resorted to kumtukana online. So ni hayo matusi ya online yalifanya akafile ile kesi inajulikana kama defamation. Okay? So and defamation is a very serious case. That is why hapa online mtu akikushikilia nyororo atakufunga. So she filed a defamation, nikashikwa, na given that I was new on this platform, I knew nobody. Hakuna mtu nilikuwa namjua, hata wewe sikuwa nimekujua huo wakati. So support system bado haikuwa sana, ama ukora haikuwa imeanza vile. Okay? So nikapatikana na hatia ya ikaenda vile ilienda.
Okay. Je, swala ambalo lilikuwepo hapa, alikuwa na kudai pesa kutokana na hiyo kwa sababu ilisemekana kwamba yeye alikununulia kila kitu cha ndani ya nyumba. Je, ni ukweli? Kwa sababu ilitakiwa urudishe vitu kipindi hicho.
Hapana, haikuwa ukweli. Nimekuambia kwamba makosa kubwa lilikuwa kosa la defamation, na hakuna pesa aliniambia nimrudishie, kwa sababu wakati unapochumbana na mtu, na nataka niseme hapa, nataka unipe nafasi nieleze kwamba guys, any money you send to somebody during a relationship, okay, it is considered a token in a court of law. Hamna any standing, legal standing unaweza chukua kwenda kuweka mtu kotini ama kwenda kuweka mtu katika korokoroni kwamba huyu mtu ameniibia eti. Sawa sawa. So wakati huo kesi ilikuwa defamation. Pesa yoyote umenitumia, especially kama tumetumia na wewe ukiwa hapa Kenya ama umetumia na wewe ukiwa pahali, hata uende kotini ICC, International Criminal Court, koti itasema kwamba huyu mtu hakukulaghai, huyu mtu hakukuwa na pahali mmeandikishana unampea loni ama unamkopesha. So pesa yoyote umetumia mtu wakati katika hicho kipindi mko katika mahusiano, hauwezi kuja kwamba sasa mahusiano yameenda sawa, things have gone south or things have gone sour, eti nirudishie pesa yangu. That is why wamama wengi wameweka vijana na wakikosana tu wanaenda hasara ama wanaenda kwamba wananyamazia, kwa sababu hata uende koti ipi, hakuna pahali mtu atasimama aseme kwamba wewe rudisha hii pesa, because most of these wasichana wetu unapata uko live na sasa hivi uko live, okay? Ukiwa live hivi mtu anakuja na kuambia, "Hey baby, can I buy you breakfast?" Anakutumia 100,000, okay? Tumeona, I'm sorry to refer to this one, tumeona kesi ya MC Chris na Minuwei. MC Chris akisema kwamba alikuwa anaamka asubuhi anapata 200,000, alikuwa anaamka asubuhi anapata 200,000, alikuwa anaamka asubuhi anapata 50,000. Hii ni pesa ambayo hujaomba mtu, hamjaandika pahali, hamjaandikishana pahali kwamba nitumie milioni 1, nitumie 100,000 ama nitumie 10,000. Okay? So wakati huo kesi ilikuwa kesi ya defamation. Nilifanya kosa kubwa sana, nili apologize and I still apologize. Nashukuru Mungu tumekuwa marafiki na yeye siku hizi. Kwamba I was new on TikTok, I was new to this thing, sikuwa najua upaswi kutukana mtu, na ndio maana juzi wakati kulikuwa na sarakasi hapa nilinyamaza.
Tutafika huko, tutafika huko. Thank you, very important. Thank you, thank you, thank you. Na baada ya hapo ulikuwa na ukaribu gani na Geoffrey Nyabaga aka Kadama kutoka Germany? Kwa sababu inasemekana kwamba alijitolea akatoa pesa nyingi sana kukusaidia. Mlikuwa mnafahamiana vipi na ilikuwaje kwaje akaingilia kesi yako?
Jirani wale wananijua kwa ile akaunti ya kwanza ya Collins Levite, baadhi ya watu hapa TikTok ikiwemo Malisafi wamewahi eneza uvumbi kwamba mimi ni gay. Okay? Kwa sababu kitambo ilikuwa napenda kuumauma ulimi, napenda kujifanya fanya msichana hapa. Umejua mimi nimegrow TikTok bila kushikwa mikono. Omondi Collins has grown without anybody's ati guys follow Kolo ama fanya nini, hakuna. I used just to dance ajawa ajawa, ni hizi ngoma za Kijaluo.
Nilikuwa nachukua ngoma ina trend pale, Rapudo Baby. So nikiwa na dengua kidogo tu kama yule tajiri, ilhali nilikuwa maskini. So nilikuwa na dengua tu kidogo hapa na pale. So nilikuwa kwa ukaribu sana na Geoffrey Comedian na Githaiga wa Chai. Githaiga used to love me a lot, a lot, a lot, a lot. Okay? Githaiga used to love me a lot. Alikuwa anakuja hata pale kisandukini, tunabadilisha maneno, tunabadilisha nambari za simu hapa na pale. Ilhali hatukuwahi kutana, but Githaiga alikuwa ananipenda sana. In fact, ni platform ya Githaiga kwa wale wananijua, nilikuwa napenda sana wakati wa jioni nilikuwa napenda sana kupandishwa na Githaiga. Okay? Geoffrey Comedian vile vile wakati nilishikwa ni wale Geoffrey Comedian, Evans na wengineo waliweza kumobilize watu wakachanga. So after that Geoffrey became a very close friend. Jinsi tu wewe ulikuja rafiki pia, a very close friend. He could do video calls, he could do normal calls. Na umejua Geoffrey na sarakasi zake nilimjua mwanzo. So nilimjua kwamba ni mtu ambaye anaweza kuambia he, nifanyie hivi alafu akuje aseme ni jokes. Okay? So he is somebody I really loved. He's somebody I really adored. Despite his bad behaviors, nilikuwa nampa sana heshima zangu hata wa leo. Yeah.
Thank you, very important. Thank you so much. Na swali langu kwako moja kwa moja, kwa nini unahisi kwamba sisi Wajaluo, mimi naongea kama Otis Jabondo, kwa nini Wajaluo wengi kwa hii platform huwa hawapendani na vita nyingi zipo katikati hapo wakipigana wao kwa wao? Na wewe pia sometimes kuna wale ambao unawajua na ni wenzako, huwa mnavurutana left right center. Tatizo ni nini zaidi?
Jirani, kuna tatizo kubwa sana when it comes to Wajaluo. Wajaluo tunajulikana kwamba sisi ni wenye wivu kutoka kwa kizazi, si ati wivu ya kujitakia. Wivu ya Wajaluo ni wivu ambayo imetoka kwa kizazi. It is a generational thing. Okay? Mjaluo ni yule mtoto wa jirani yake atagraduate na afe kesho ya ibada ya graduation. Mtoto atasoma ikifika siku ya graduation eti ameaga dunia. Mtu anajenga nyumba lakini siku ya kuingia katika chumba hicho eti anaaga dunia. Okay? So these are generational things that tumeona wakati tulikuwa tunalelewa na wazazi, tunalelewa na shosho zetu na guka zetu. Tumeona wengi wakipitia haya mambo, na tumeona wazazi. Mimi mwenyewe mzazi wangu amekuwa akinielekeza kwamba kijana yangu, wenzako watakuua, hata ndugu yako atakuua. Wakati umepata hela kidogo watakuua. Kaa chonjo, kaa macho. That is what my mother has been telling me all along. So wakati unaniuliza kwamba wivu ya Wajaluo imetokea wapi, ni kitu ambacho kimekuja, kimekuwepo, okay? Lakini kimekuja sasa hivi siku hizi kwa sababu ya wivu, na kimekuja kwa sababu ya tofauti kimaisha ambacho, I mean, ambayo watu wanaishi. Mimi na wewe maisha hatufanani. Mimi ni Mjaluo, wewe ni Mjaluo. Nimenunua gari bado unatembea miguu. So wakati mimi utanipita na gari lako, nitasema kwamba huyu mtu ai, huyu naye hata salimi, huyu hata anamwagilia watu maji, asalimiangi mtu, anafanyangi hivi. So it is something that has been there since memorial. Number two, Luos are always jealous because they don't want to see somebody ahead of them. Hakuna kitu kibaya kama ukue juu ya Mjaluo, hata kazini ama wapi ama wapi. Ni mtu ambaye atakutafutia vita, ni mtu ambaye atakutafutia maneno, atakutafutia uongo, atakufanyia nini. They always want to be ahead of everything. Okay? And that is why unaona sisi Wajaluo tunapigana usiku na mchana na vita haishi. Ni vita inapigwa leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao na hata karne. Tumeelewana? Kwa sababu mtu anataka kuona ni kitu iko ndani yao, jirani. It is not a personal thing, sio mimi niko na wivu, nimezaliwa nacho. That is why hapa kwenye hii platform most of the time unaona when something big is happening to somebody, mtu wa kwanza kumpiga vita ni Mjaluo. When something good is happening to somebody, mtu wa kwanza kumpiga vita ni Mjaluo. Mtu anapaswa kuchangiwa, watu wa kwanza kupinga mchango ni Mjaluo. Okay? So ni kitu ambacho kiko ndani mwao, si ati ni mtu They are just naturally jealous. They are naturally, I don't know how I can call them. Ni watu wenye huwezi waelewa.
Okay, naweza nisema okay, the way ulivyoongea hivyo, but sio wote, ni baadhi ya wale ambao wanaonekana, wengine hawapo hivyo. Thank you, very important. Saa 7 usiku gari inaendeshwa unaelekea kwa Cindy. Kitu gani kilichopeka kwa Cindy usiku na kipindi hicho baadaye ukasahau power bank? What happened ukiwa kwa Cindy na kwa nini mambo ya power bank na ikasema kwamba mlitaka kulala wote ikawa vurugu? Tueleze ilikuwaje?
Watu wengi sana walipata kujua mimi kupitia Cindy wakati Cindy alikuja hapa online kusema kwamba oh, Kolo alikuwa anataka kunikula, Kolo alinishika ku. Okay? So this is what happened, jirani. Mara ya kwanza mimi kumjua Kawira nilimjua saa 7 usiku. Kuna wakati kwenye ile akaunti yangu ilipotea, nilikuwa live. I used to go live at night na jacket ya red na hapa na hapa na lot of filters. Okay? So wakati huo Kawira alifukuzwa kule ambapo alikuwa naishi, kama naweza kumbuka Githurai 45. So watu wakasema live hapana, nani anaweza enda, nani anaweza enda? Cindy alikuwa amuendee. Okay? Cindy alikuwa amuendee na Cindy alikuwa amenunua gari aina ya Vitz KDP. Sasa watu wakasema hapana, Cindy usiende peke yako, kuna yule ako hapo karibu nawe. Bado tulikuwa Kayole sisi wote. Akaambiwa Cindy fanya aje, chukua Collins muende kwa Kawira. Ilikuwa usiku. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza kujua Kawira. Ikumbukwe kwamba Kawira alikuwa ameenda kwa Peter Kioi, sijui ameenda kwa nani. So kuna yule msichana alikuwa anaishi naye akamfukuza nje usiku wa manane kwa sababu Kawira alikuwa analala sijui kwa nani, leo amelala huku, leo amelala huku, akija kwa huyu msichana maybe afanye shughuli za nyumba hapa na pale. So yule ambaye alikuwa ameishi naye alikasirika. So mimi na Cindy tukaenda kwa Kawira usiku wa manane. Okay? Tukaenda kwa Kawira usiku wa manane, tukarudi, tukaenda kwa Cindy direct kwa sababu walikuwa wamepelekwa kwa Cindy. Sawa? So kufika kule kwa Cindy tulikuwa live, everything was live from the start to the last part. So kufika kwa Cindy mimi nikaketi kule, nikapikiwa mguu za kuku eti. Mimi nikaambia Cindy sikulangi kuku ambayo haijakuwa roasted kwa makaa, as in, sitakangi ama haijakuwa fried. Alinipikia mguu ya kuku akanipakulia miguu 7. Okay? Kwenye kamera watu walikuwa, mimi nikasema siwezi kula kuku mbichi. Kuku mbichi na maisha ni ile kuku tu unaua kuku, unaweka kwa mafuta, kwa maji, unaongeza mafuta, kuku imeiva. Nikamwambia sikulangi kuku, sikukula. Okay? So katika ile harakati ya kuongea na Kawira, because Kawira alikuwa anashinda amelia, okay? Kuongea na Kawira, kumuuliza nini maneno ya Gulf hapa na pale, mzazi wake amekula pesa yake nini nini. Tulikuwa live. Mimi nikamwambia Cindy hapana, na hii sikulala, wacha niende kwangu, kesho nitarudi tuweze kujua Kawira anapata usaidizi kivipi. Okay? So katika ile harakati ya kuondoka kwa Cindy nikawacha power bank kwake. Tunaelewana? Kawira can testify. Kuacha power bank kwake, kuendea hiyo power bank ilikuwa balaa, kwa sababu nilijua kwamba wakati huo pia Cindy alikuwa ni kama anataka kunikaribia karibia kwanza kimapenzi. So nilikuwa na uhofu, nilikuwa na hofu ya kwenda ama uoga ya kwenda kuchukua nini power bank. I kept calling, kept calling, kept calling, kept calling. Baada ya wiki 2 nikaendea power bank kwa Cindy. Sawa? Yeah, because nilikuwa nasaidia Cindy sana. Mnakumbuka wakati Cindy alikuwa analewa Harris. Cindy alikuwa analewa kila wakati Kolo, kila wakati Kolo. Hata nilikuwa naumia kwa sababu nduguye ama nduguye wa kando Evans alikuwa anaishi hapa next kwetu. Lakini hakuwa anapigiwa simu. Kolo Cindy amelewa ako Harris, enda kaokota yeye. Naenda naokota yeye, naingiza kwa gari yake na drive mpaka huko penye alikuwa anaishi, narudi kwangu eti. So kulikuwa na hiyo mazoeano ya Kolo kwenda kuokota nani? Kuokota Cindy. So niliwacha power bank hivyo, na Cindy akakuja kusema kwamba eti mimi niliwacha power bank kwake kwa sababu nilikuwa nataka kumla eti. Eti Kolo alikuja hapa akaanza kunishikashika hapa na pale na kadhalika na kadhalika. So ni mambo tu ambayo yalikuja kusemekana, hakukuwa na uhakika ama hakukuwa na ukweli kwamba nilimkula ama niliwacha nikiwa na nia fulani.
Wow. Lakini hapo kwa miguu saba, pole sana, miguu saba ya kuku, pole. Inaonekana ilikuwa saa 4 asubuhi baada ya Cindy kukosana na mpenzi wake aitwaye King Master. Inasemekana kwamba ulitafutwa na baada ya kutafutwa mkakubaliana namna mtakavyochanga.
Na baadaye kulikuja skendo mpya au skendo kubwa sana ya kudai kwamba pesa ambazo watu walimchangia ulichukua nusu yake then ukampatia kidogo. Je, ni ukweli? Ya kwanza. Ya pili, je, watu wengi ambao wanachangisha michango hapa na kujitumia kwenye namba zao zisiende kwa mgonjwa au mhitaji, je, kuna cut ambayo inakuwepo? Ukweli ni upi katika hili jambo hapa?
Asante. Now, I got to know King Master during Cindy's time, immediately after they broke up with Cindy. That is when I met him for the first time. Okay? Now, this is what happened. After all the fights, the wars and hula baloos that King Master went through, as a man, I saw it not nice, so I decided to chip in to help. Remember, a lot of platforms at that time had rejected King Master because of the ego and because of how he used to handle things. King Master alikuwa na kiburi ingine huwezi mkaribia wakati huo. So watu wengi walikuwa wanapenda kwamba sisi hatuwezi hata ninakumbuka kuna wakati fulani Malisafi aliulizwa kwamba anaweza mchangia King Master, akasema hawezi mchangia mtu ambaye ako na miguu miwili. So mambo ilikuwa ngumu sana. King Master akanipigia simu akaniambia, Collins, naomba unisaidie. Mimi nikapeana platform. Ilikuwa saa 9 jioni, mchango ulianza saa 9 jioni, tukamaliza saa 12 na dakika 47, nakumbuka vizuri sana. We really lasted for long. Watu walikuwa na come through, watu walikuwa na come through, watu walikuwa na come through. Tukaweza kumchangia 127,000, okay, na mamia hapo juu. Na chanzo kuu la kuchanga ilikuwa kwamba alipaswa kuenda kwa driving school. Okay, according to him alienda akaroll, akatutumia vyeti vya shule kwamba ameroll AA driving school Utawala branch, akaenda akaroll shule akamaliza, akaja akaniambia, Kolo, nilimalizanga driving. Wakati huo alikuwa ako karibu na mimi kwa uhusiano. Okay, so issue ilitokea wakati nilimaliza kumchangia, kisha baadaye kama kawaida asante ya punda ni mateke. Okay, alienda kuenroll sawa. Asante ya punda ni mateke jirani. So after ameenda kuenroll shule akamaliza, akafanya driving yake, akajua kijana, akajua kuendesha gari hapa na pale. Nikapigwa teke. Lile teke nilipigwa ni kwamba niliweza kumlaghai eti nilimchangia pesa nikamuitisha nusu yake. Hapana. 127,000 na mamia, King Master alinitumia 15,000. Kama kuna uwezekano naweza weka evidence. Alinitumia 15,000 Kenyan shillings from Nathaniel Auma. Alituma 10,000, baadaye akaongeza 5,000 baada ya dakika kama 9 hivi, kwa sababu nilimuongea kwa simu. Sawa sawa. Now this is what happened. Yeye mwenyewe 10,000 alituma ya kuniambia Kolo asanti. That one was thank you from his heart. Okay? Na mimi kwa sababu ni sitaki kusema mkora, kwa sababu ni mtu ambaye amekaa sana kwenye hizi barabara, nikamwambia hebu niongezee kitu hapo kidogo, akanitumia 5,000, but 10,000 was just a thank you from his heart. Remember, the important thing was aende shuleni aweze ku enroll kwa shule ya driving school. Sawa sawa. Now, tukaendelea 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 kukuja kusema kwamba oh, mimi nilimlaghai pesa, nilimwiba pesa zake. Nikamwambia King Master, hapana, wewe ndiye ulinitumia pesa ukiwa in a different location, si eti hata nilikupiga nyundo ama nilikulazimisha, ulituma kwa hiari yako, kwa sababu mimi sikuwa na makosa, ulinitumia pesa. So that is what happened, na ni hivyo mambo iliendelea.
Thank you, very important.
Na nikijibu the second part of your question. Now there are certain platforms and we have confirmed, mtu anataka kukuchangishia ili akuambie, hey, tumechanga 200,000, nipe 20,000 80. Jirani, tangu nianze kusaidia watu mimi hata 2024 yote, 2023 yote nilikula kujua akina Zaka Pela through hii the Unga platform and everything. Mimi hakuna siku nimewaitisha mtu hata one bob. Wale wote nimewachangia TikTok and confirm wanaweza simama na mimi. Hakuna mtu nimewahi mchangia nikampigia simu ni aje, tumechanga 150,000, nitumie 10,000. Hakuna hata mmoja. Okay? Sipende kwa sababu ndio uchangie mtu lazima kuwe na issue, anapitia kitu fulani.
Okay, anapitia shida fulani. Kwa hivyo sipendangi nikisha kukupa eti nakuja kwa sasa eti wewe hebu nitolee 10,000 hapo. Huyo mtu alikuja akilia, huyo mtu alikuja hana namna, huyo mtu alikuja hana uwezo. Kwa hivyo nikikuchangia tena, ama wakati mwingine ni pesa ya kulipa karo shuleni ama ya kulipa kule hospitalini ama ya kutoa mgonjwa hospitalini na kadhalika, si vyema tena narudi tena kuambia pana ulikuwa unataka 100,000, tumechanga 200, nipatie 50,000. Sijawahi fanya hivyo. Asante.
Hapo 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 hapo. Umesema kwamba kuna platform ziko hapa mtandaoni zinachangishia watu pesa, mwisho wa siku wanakata kati yao, yani wanachukua cha kwao. Je, unahisi kama ulivyosema hivyo, unahisi kwa nini kama ni hivyo wasitume pesa moja kwa moja kwa muhusika ambaye ni mgonjwa, au labda wanazunguka baadaye kuja kumuuliza mgonjwa watumie, hii inakuwaje? Sababu wengi huchangisha pesa kwa namba zao. Hebu nieleze hapa kunaendaje?
Okay, muda mwingi sana comment section walirevuka. Siku hizi hakuna kutumia host, unatumia yule muhusika direct. Now, muhusika naye ni nani? Anaenda chini ya maji ama nyuma ya tent, eti anauliza yule mtu, wewe ni aje, tumechanga ngapi, imefika hivi sawa. Ama anakudanganya eti kuna rafiki yangu atakutumia 100,000 jioni, nitumie 20,000 hapo. Nijue venye nitacheza. Unaelewa? Wacha nikwambie ukweli, sitataja majina lakini mtu anakuambia ni aje, umefika 75,000, so kuna rafiki yangu atakutumia 50,000 jioni, ametext tu sahi sahi, amesema atakutumia 50,000, ni zobu zobu, ni mtu mkubwa sana, sitaki ajulikane, so nitumie.